Mchezaji wa timu ya taifa Tanzania na beki wa timu ya Simba Sport Club, na huyo pasi mwingine bali ni ABDULRAZACK hamza ambaye amekosekana katika mchezo wa kwanza timu ya taifa Tanzania dhidi ya timu ya DRC pale ya Kongo, na pia hata katika mchezo wa pili kati ya Tanzania dhidi ya timu ya DRC pale Kongo atakosekana hivyo hivyo. Lakini pia mpaka sasa hivi kuna tetesi kwamba mchezaji huyo ambaye anategemewa zaidi katika kikosi cha kwanza cha timu ya Simba Sport Club kuanza katika first 11 katika nafasi ya beki wa katikati huenda akaja akakosekana katika mchezo kati ya Simba Sport Club dhidi ya timu ya Yanga Sport Club utakaopigwa tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2024 dabi ya Kariakoo siku ya Jumamosi katika dimba la Benjamin. Hii imekuja baada ya kuonekana kwamba mpaka sasa hivi bado hajaanza mazoezi na timu yake ya Simba Sport Club, ingawa ni mchezaji ambaye mpaka sasa hivi yuko huru kabisa na timu ya taifa Tanzania. Hivyo basi kama wana Simba na wapenda michezo na wafuatiliaji wakubwa wa dabi ya Kariakoo, tunaweza tukamkosa mchezaji huyu katika dabi ya Kariakoo kati ya Simba Sport Club dhidi ya timu ya Yanga Sport Club, lakini badala yake nafasi yake ikaja ikachukuliwa na Chamou Karaboue ambaye pia ni mchezaji ambaye anacheza nafasi moja. Lakini pia hivyo hivyo hata katika timu ya Yanga Sport Club golikipa wao namba 1 na wepa mwingine bali ni Djigui Diarra. Kuna uwezekano pia kaja kakosekana katika mchezo huo wa dabi ya Kariakoo kati ya Simba Sport Club dhidi ya timu ya Yanga Sport Club kama jeraha lake la enka halitapona. Hii ni kutokana na kwamba timu ya Mali katika mchezo wake wa pili dhidi ya timu ya Guinea Bissau wamesema kwamba watamtumia mchezaji huyo kwa sababu ana maumivu ya enka ambayo anaweza kuja kumweka nje katika mchezo huo hapo hivyo. Je, kama mdau wa soka na maoni gani kuelekea dabi ya Kariakoo? Unaweza kwa comment, kwa subscribe, kwa like na kushare kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo za kitaifa pamoja na kimataifa. Asante.